Okay, happy Sabbath.
Happy day.
Nawakaribisha tena katika masaa mengine ya jioni. Tumeshinda vizuri asubuhi, mwalimu wa kwanza akatuongoza vizuri, wa pili, na pia hapa nakuja kwa ajili ya kushare pia lesson ya jioni ambayo nimeonelea niweze kushare kuhusiana na the Battle of Armageddon. Kuna kitu kinaendelea kule nje sana sana kwa sababu ya vita kati ya Marekani na Iran na pia Israel na Iran. Kule nje sana sana ile inasemekana, watu wengi wanasema kwamba ni vita ya Armageddon. Watu wengi wanasema kwamba kuna vita, wanasema vita ya Armageddon imeanza. Kwa hivyo nikaona ni vizuri pia nasi Sabato ya leo tuweze kujifundisha kuhusiana na vita ya Armageddon, na nataka tusome kitabu cha Ufunuo 16 ukianzia verse 13 to verse 16.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
kutoka kinywa cha yule mnyama na kutoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani
Ati hizo ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara,
zifanyazo ishara.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Yes. Endelea mpaka 16.
Tazama naja kama mwivi.
Tazama naja kama mwivi,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
asiende uchi hata watu wakaiona aibu.
Kwa hivyo tunataka kuangalia kuhusu vita hii ambayo ni ya Armageddon. Yeah, ukisoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 13, Ufunuo 16, Ufunuo 17, Ufunuo 18 na Ufunuo 19 utapata kuna 3 powers zinatajwa pale. Ufunuo 13 tunaona how many powers? Revelation 13 tunaona how many powers zikitajwa pale? The whole chapter
Two powers.
2 or 3. Which the first power ni gani?
Mnyama, joka,
Kuna joka ambaye alipea mnyama kiti chake na nguvu zake na mamlaka yake. Na pia kuna mnyama mwenyewe, na pia kuna sanamu ya mnyama.
na mnyama mwenyewe, sanamu ya mnyama.
Yeah, tunajua the dragon katika Revelation 13 primarily ni Satan, lakini secondary ni pagan rule, paganism ambayo ilikuwa ni dini ya kishenzi.
Pagan.
Upapa tunajua ni kanisa ambalo lilikuwa limeanguka, kanisa ambalo lilikuwa linashikanisha neno la Mungu kidogo na pia mapokeo ya wanadamu,
Na pia
yeah, traditions and the word. Na pia tunajua nabii wa uongo ni Uprotestanti, Marekani ya Kiprotestanti ambao Uprotestanti unadai kufuata Bible na Bible peke yake, lakini unaenda kinyume na kanuni za Kiprotestanti. Na Uprotestanti huwa uongo, unashikana na upapa na unashikana na umizimu upande ule mwingine. Twende katika Ufunuo 17 tunaona nani pale? Ufunuo 17, na hii mambo tunaelewa.
mnyama
Kahaba, mwanamke kahaba.
Kuna mama ambaye ni kahaba na pia kuna daughters.
na mnyama ambaye amekalia
Yes, daughters, na pia kuna nani?
mnyama
Mnyama mwekundu sana ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Haya. Ufunuo 18 nayo tunaona nini verse 2 na 3? Tunaona Babylon ambayo ni mother na pia daughters ambao wameshikana na akina nani? The kings of the earth. Yeah, kwa hivyo unaona those three, mother, daughters na the kings of the earth. Na Ufunuo 19 tunaona nini verse 19? Hebu soma hiyo. Ufunuo 19 19 mpaka 20.
Kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule,
Akaona yule mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao. Hapo kwa hivyo tunaona mnyama na majeshi ya nchi. Endelea.
tena na majeshi yake. 20.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja na yeye.
yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
Yeye alizifanya hizo ishara mbele zake.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na waliousujudia sanamu yake.
Endelea. Endelea.
Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Yes. Alafu
Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi.
kwa hivyo Ufunuo 19, mkumbuke Revelation 19 verse 19 to 20, bado ni ile vita ya Armageddon. Tunaona mnyama na sanamu ama nabii wa uongo na majeshi, the kings of the earth, wanashikana kwenda kufanya vita na Kristo na nani na jeshi lake. So it's the same battle. Now kulingana na hiyo, who are the now, tunajua sasa the dragon, tunajua the beast ni the papacy, na tunajua nabii wa uongo ni Uprotestanti ambao umeshikana upapa na umizimu. What about now the dragon? Dragon ni the kings of the earth, wafalme wa dunia. Hebu soma tena Ufunuo hiyo 19:19.
19:19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi
Akaona huyo mnyama kwa wafalme wa nchi. Alafu
na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake.
Alafu
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
yule mnyama akamatwa na yule nabii wa uongo. Kwa hivyo sasa ukichukua Ufunuo 16 13 mpaka 16, tunaona kuna joka, mnyama na nabii wa uongo.
yeye.
Ndio.
Ufunuo 19 tunaona kuna mnyama, wanajeshi ama wafalme wa nchi au wanajeshi wa nchi na pia nabii wa uongo. Kwa hivyo the dragon basi ni the kings of the earth
Kings of the earth.
ambao watakuwa wameshikana na the beast na pia the image of the beast kusukuma agenda ya the beast na the image of the beast. Yeah. Hebu sikia kitabu cha Maranatha, sorry, kitabu cha TM 38 paragraph 2. Acha nisomee hapa TM Testimony to Ministers 38 paragraph 2 inasema, kings and rulers and governors have placed upon themselves the brand of Antichrist. Ya kwamba wafalme, watawala na magavana wamebeba chapa ya mpiga Kristo. Na tunajua chapa ya mpiga Kristo ni gani? Si ni ibada ya Jumapili.
And Sunday.
And are represented as the dragon who goes to make war with the saints. Wanawakilishwa na yule joka ambaye anaenda kufanya vita na watakatifu. Ni wapi tunasoma joka akienda kufanya vita na watakatifu, the remnants? Ufunuo 12 mstari wa 17 inasemaje? Joka akamkasirika yule mwanamke akaenda kufanya vita na wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ushuhuda wa Yesu Kristo.
Pia ni wapi kwingine tunaona horns zikifanya vita na the lamb? Ufunuo 17 mstari wa 13 na 14 inasemaje? Kuanzia 12.
12 nasema, na zile pembe 10 ulizoziona
Zile pepo 10 ulizoziona ni wafalme 10,
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
hawajapokea ufalme bado.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Halafu
Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
hawa na shauri moja, wanapea mnyama ile nguvu zao na mamlaka yao.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hawa watafanya vita na mwana-kondoo,
na mwana kondoo atawashinda,
na mwana-kondoo atawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa
Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Yeah, walio na pamoja naye ndio wale waliitwa
na wateule na waaminifu.
wateule na waaminifu. Okay.
15. Kisha akaniambia,
Fika hapo basi. Kwa hivyo the dragon ni those 10 horns. Ufunuo 17, si yule mwanamke mnyama ako na 10 horns, ako na 7 heads na 10 horns.
10 horns.
So those 10 horns ni kings ambao watakuwa wanatawala the one world governance, the beast, the scarlet colored beast, ambayo itakuwa inaendeshwa na the harlot woman wakati wa mwisho. Sasa watapeana mamlaka yao kwa this kingdom, alafu sasa the woman will reign upon the horns, will reign upon the governors, the rulers, the kings of the earth, the king, kwa hivyo the kings of the earth, the governors, the rulers watasukuma agenda ya the woman and the daughters. Yeah, tusome kitabu cha 71 72, 71 82, sorry, 71 82. As we approach the last crisis, kadri tunavyokaribia mgogoro wa mwisho, it is of vital moment that harmony and unity exist among the Lord's instrumentalities. Ni muhimu ya kwamba uwiano na umoja uwepo kati ya vyombo vya Mungu. The world is filled with storm and war. Ati ulimwengu umejazwa na kimbunga na
Vita.
and variance na mafarakano. Yet under one head dash the papal power, the people will unite to oppose God in the person of his witnesses. Watu wataungana kumpinga Mungu katika nafsi ya mashahidi wake. This union is cemented by the Great Apostate. Kwa hivyo sasa the dragon pia, kwa hivyo the dragon na pia the image of the beast sana sana watakuwa ndio wanatawala serikali za serikali za dunia. Kwa hivyo, miongoni mwa ambao sasa ni the kings of the earth katika mataifa ya ulimwengu saa hii, katika mataifa ya ulimwengu saa hii kuna wako na sera tofauti. Kuna zile nations ambazo zinafananishwa na dragon nation. Kuna mataifa ambayo wako na ile tunaita dragon spirit, na dragon spirit ni mataifa ambayo yanamkana Mungu wa mbinguni, yanamkana the true God, wanakana mwana wake, wanakana hata Bible. Kuna mataifa kama hayo ambayo wako na umaarufu sana ulimwenguni, mataifa ambayo wanakana Mungu. Saa hii kuna mataifa ambayo utawala wao huwa unakana Mungu wa mbinguni, wanakana hata Yesu. Yes, kuna mataifa kama yale. Communism, China huwa wana nini? Wanakiri Mungu wa mbinguni, wanakiri hata Yesu, wanakiri Bible, si hawakiri yeyote. China ni is a communist nation, na sio tu China, mataifa mengine ya kule Middle East, kuna mataifa hapo ambayo ni atheistic nations, communist nation. Hata Cuba, Cuba is a communist nation, communist nation. Alafu Islamic nations zinakubali Yesu kweli? Wanakubali Bible? Hata wanakubali Mungu wa kweli? Hapana, wao wanaabudu Allah. Na kwa mataifa mengi ya kule Islamic nation, kwa mfano Iran, Yote ni mataifa ya dragon. Hawakubali Mungu wa mbinguni. Hata taifa la Israeli, taifa la Israeli likataa Yesu na wakasema hawamtambui kama Masihi. Kwa hivyo hata taifa la Israeli pia tunaweza lijumuisha katika mataifa ambayo ni dragon, wale ambao wanakana Bible, especially the New Testament. Taifa la Israeli halitambui New Testament. Kwa hivyo mataifa kama yale yanajumlishwa na ile tunaita the dragon spirit, ni ile spirit ambayo inakana Mungu. Ilikuwa na Farao. Farao akasemaje? Exodus chapter 5 akasema kwamba who is God that I should obey his voice? Exodus chapter 5 verse 2. Pia false prophet ni makanisa ambayo ni ya Kiprotestanti, mataifa ambayo ni ya Kiprotestanti. Kwa mfano Protestant America, America is in a process kuwa a Protestant nation. Hata mataifa mengi ya United Nations katiba zao ni zile za Kiprotestant kwa sababu huwa zinatenganisha church and the state. Si hata taifa la Kenya katiba yetu si inatenganisha church and the state. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba hata taifa kama la Kenya is a Protestant nation, zinainua Protestant principle. Pia kuna nguvu zingine ambazo huwa zinakana Mungu. Kwa mfano spiritualism, mataifa especially mataifa ya huku Afrika yanaitwa Heathen Africa. Yanaitwa Heathen Africa kwa sababu mataifa mengi huwa wanafuata ile utamaduni ya zamani ambayo wao wanafuata zile tunaita
Nations.
heathen doctrines. Wao hawatambui Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo, lakini wakati wa mwisho all of these powers, iwe ni Protestant nations, ziwe ni atheistic nations, zitakuja kuwa chini, kutawaliwa na nani? The papal head. Zote zitakuja kutawaliwa na the papal head. Sahi vita ambao tuangalie ndio upapa usimame. Ilibomoa, iling'oa how many horns did it uproot? Daniel chapter 7 verse 24, sini 3.
Three horns.
Heruli verse dos na Osro.
Ostrogoth.
Na baada ya upapa kusimama, kuna nguvu tatu zilisimama kuipiga. Unakumbuka nguvu ya kwanza ambayo ilisimama kupiga upapa ilikuwa ni gani? Karne ya 13. Unabii wa Revelation chapter 9, Islam iliweza kufanya nini? Kuinuka. Islam ikapiga
Papa.
upapa. Hiyo imeandikwa katika Revelation chapter 9. Tunasoma kuhusu, hebu soma Revelation chapter 9 verse 1 na 2. Revelation chapter 9 verse 1 na 2.
Nasema,
Inasemaje?
malaika watano akapiga baragumu,
Malaika watano akapiga baragumu,
nikaona nyota iliyotoka mbinguni
akaona nyota iliyoanguka kutoka mbinguni,
imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
imeanguka juu ya nchi, akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, bottomless pit.
Na kuzimu.
Usahau hiyo jina bottomless pit. Alafu
Akalifungua shimo la kuzimu,
akalifungua shimo la kuzimu.
moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Tunaelewa sisi kwamba Revelation chapter 9 inaelezea kuhusu kuinuka kwa Islam during the Middle Age, ambayo ilikuja ikaweza kutorment Eastern Europe na pia Western Europe, ya ikatorment.
Bridges.
Hiyo prophecy nafikiri nyinyi mnaielewa. Revelation chapter 9 ni the kuinuka kwa Uislamu ambao uliinuka wakati wa the Middle Ages ukatorment Europe, especially Eastern Europe, na ikaweza kufanya nini? Kuzuia upapa, ndio Uprotestanti ukasimama sasa wakati wa Martin Luther. Kuna pia kitu kingine, nguvu ingine ilisimama ikaanza kupigana upapa ambayo ilitokea wakati wa karne ya 16. Mnajua hiyo ni gani? Hiyo hamkastahili kukosa kujua. Ni Uprotestanti. Uprotestanti uliposimama si ulipigana upapa na ukatokea mataifa ambayo ni ana support Protestantism, akina Germany na mengine. Kwa hivyo Uprotestanti Ni another power ambayo ilisimama ikapigana na na hii ni Mungu aliinua. Alafu katika karne ya 18 ni nguvu gani ingine ilitokea na ikatoka from the bottomless pit, ambayo pia haikuwa ya Mungu, lakini pia ilipiga upapa hata ikafanya upapa kupata the deadly wound?
French.
Atheism. Ni atheism kule France. Ukisoma Revelation chapter 11 inasemaje? Soma usikie, inatumia the same terms, bottomless pit. Ni wewe unasoma.
Revelation 11
11 verse 7.
Nasema hata watakapoumaliza ushuhuda wao,
Watakapomaliza ushuhuda wao,
yule mnyama atokaye katika kuzimu
yule mnyama atokaye katika kuzimu Unasikia tena mnyama huyu.
atafanya vita nao.
So ndio nikasema bottomless pit inatumika kuelezea those powers ambazo zinakana Mungu.
Mungu.
Ya kwanza nikasema ni Islam. Ya pili atheism.
Protestant.
Atheistic France ilitoka from the bottomless pit. Yeah. Sasa wakati wa mwisho, Revelation chapter 17 verse 8, huyo mnyama anafananaje? The red scarlet. Nataka uone Ufunuo, huyu mnyama Ufunuo 17 alikuwa na majina ya makufuru, si ndio? Verse 3 anasemaje? Hebu soma
17
17 verse 2 inasemaje?
17 verse 2 inasema, naye ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Anza ni mali anasema 3 ni 3, angalia 3. Revelation 17 verse 3.
akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ya katika roho mnyama yule ni mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
amejaa majina makufuru. Alafu enda verse 8.
Verse 8 inasema, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Unaona tena ametoa tena kuzimu, bottomless pit. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mataifa ya ulimwengu wakati wa mwisho, the one world governance itakuwa imejumuisha serikali zo, kutakuwa na atheism ndani,
American
Islam
kutakuwa na Islamic nations ndani, kutakuwa na
Protestant
Protestantism
post Protestants ndani, lakini zote zitakuwa zinaendeshwa na nani?
na papacy.
Focus
The harlot woman. Lakini kings, the 10 kings, na kwamba watawala wa serikali za dunia wakati wa mwisho ni wale ambao watakuwa wanaobey who? The papacy. Ni wale ambao watakuwa wamewekwa na upa. Ni kitu gani papa unafanya? Unapindua rais, unaondoa rais kwa mfano ya Iran, alafu kunawekwa mwingi.
Malaika wa
Wanatafuta kuwekwa watawala ambao wataobey their mandate. Mnaelewa lakini eh? Kwa ni vizuri tuelewe unabii vile tumesikia 70 ikisema kwamba the world is filled with storm, wars and variance. Yes, yet under one head, the papal head, the whole world will unite kupigana na. Kwa hivyo hizi vita ambazo tunaona sasa hivi, hizi vita tunazoziona, tunaona mnyama wa pili ambaye ni Marekani akitumika na upapa ni kujaribu kuondoa wafalme ambao wanakataa kufuata their mandate, na watasimamisha serikali au mataifa, wafalme ambao watakubali their mandate. Ndio sasa unabii wa mwisho uweze kufanya nini? Kutimia. Ndio sasa ulimwengu uunganishwe kupigana na God's witnesses, kupigana na Yesu. Kwa hivyo hii vita tujue mateso yako karibu sana. Baada ya Revelation, Daniel, baada ya Matthew chapter 24 verse 6, Yesu akasema mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Akasema angalieni msitushe, maana haya hayana budi kufanya nini? Kutokea. Lakini ule mwisho verse 9 inasemaje?
bado.
Ndipo watafanya nini? Hebu soma verse 9. Uone mateso haya iko karibu sana.
Mateso yako karibu kuliko vile tunadhani. Matthew 24 verse 9.
Nasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Wakati huo unasikia watawasaliti nyinyi mpate
nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
nao watawaua. Unasikia mataifa yote yote yote, mataifa ya Islamic yatawachukia, mataifa ya communism yatawachukia, mataifa ya Protestantism yatawachukia, watawachukia. Alafu
Ndipo wengi watakapojikwaa,
na sasa hapo ndipo kutakuwa na ile tunaita the final shaking.
Kweli kitu
Majority ya Wasabato watakuja kufanya nini?
kujikwaa.
Kujikwaa.
nao watasalitiana
Na hapo kutakuwa na kusalitiana miongoni mwa Wasabato
na kuchukiana,
na pia kuchukiana. Lakini
na manabii wengi wa uongo watatokea.
fika hapo, lakini sasa anasema atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Nataka uende katika Daniel chapter 11 verse 43 tuone pia upapa ukitawala those three powers. Upapa ukitawala those three power. Daniel chapter 11 verse 43 inasemaje? The king of the north ambaye mimi I believe it's papacy, not Turkey.
Chapter 3 verse
43 verse 11 verse 43 inasemaje? Daniel chapter 11 verse 43.
inasema, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina na za dhahabu na fedha,
King of the north ambaye I believe is papacy atakuwa na nguvu juu ya hazina ya wapi?
ya dhahabu na fedha, na juu ya vita vyote vya Misri
Ya vitu vyote vya Misri, Misri not Misri,
mwenye thamani, venye thamani, na Walibia
vyenye thamani, Walibia
na Wakushi,
na Wakushi. Kwa hivyo anakuwa na power over the treasury of who and who and who?
Egypt,
Ishi.
Egypt, Libyans and
Libyans, Ethiopians, Ethiopia.
Ethiopians. Who are the Egypt in the last days? Egypt. Nini inaitwa Egypt wakati wa mwisho? Revelation chapter 11 verse 7. Soma. Nani wanaitwa Egypt wakati wa mwisho?
11 verse 7 inasema, hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao,
Yeah. Yes. Atokaye from the bottomless pit atafanya vita na neno la Mungu, alafu
naye atawashinda na kuwaua.
atawashinda na kuwaua.
Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu
Mizoga yao itakuwa katika ile njia ya yule mji mkuu
uitwao kwa jina ya Roho Sodoma
uitwao kwa jina ya Roho Sodoma na Misri.
na Misri. Tena ni hapo Bwana wao.
Kwa hivyo atheism inaitwa spiritual Egypt, communism inaitwa spiritual Egypt, sababu huwa inakana Mungu na pia inapersecute watu wa Mungu sana. Mnaelewa lakini? What about the Arabians? Hiyo sio ngumu sana kuiona. Who are Arabians sana sana? Ni akina nani ambao genealogy yao walitoka kwa Libya? Ni Islam. Islam. Si Islam, their forefathers wao ni walitoka Libya. Kwa hivyo papacy itakuwa na power over the treasure ya wapi?
Arabia.
Atheistic nations, communism nations, na pia Islamic
Nations.
nations, na pia Ethiopia. Who are Ethiopians? Wa Ethiopia wanajulikana na sura gani? Jeremiah 13 verse 23.
Ngozi nyeusi.
Eh? Ngozi nyeusi. Kwa hivyo ni Africans. Africa ambayo inaitwa dada anaita Africa, Heathen Africa.
Within Africa.
Heathen Africa. Hebu ukisoma kitabu cha PK 188 paragraph 2, just one line. In heathen Africa, in the Catholic lands of Europe, And of South America, in China, in India, in the islands of the sea, and in all the dark corners of the earth, God has a reserved in a firmament of chosen ones that will not will yet shine forth amidst the darkness, revealing the clearly to an apostate world the transforming power of obedience to his laws. Kwa hivyo bado anaita Africa hidden Africa.
Hidden Africa.
Kwa hivyo Africa, Ethiopia, Africa. Mwethiopia ni mweusi. Kwa hivyo lakini pia hata Afrika itakuja kuwa chini ya mamlaka ya nani? Yeah. Kupitia kwa marais wao. Marais wao, viongozi wao ambao wanawekwa ni wale ambao they are obeying the mandate of who? Yeah, of the one world governance. Yeah, kwa hivyo hii ni ile sasa tunaita the threefold union. Threefold union. Great Controversy page 588 paragraph 1 inasema hivi GC, the Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power. Kwa Uprotestanti unanyosha mkono wake kushikana na umizimu, na tumesikia mzimu sio kitu kimoja. Already tumesikia dragon power inakuwa represent. Shetani anatafuta kujiwakilisha kwa njia nyingi through dragon power. Tukasikia kuna atheism, kuna Islamu, pia kuna ile tunaita spiritualism, waganga, wachawi, hawa watu wote ama hao wanaamini Mungu, si hao bado ni shetani bado anajifunua kupitia kwao.
Waamini.
Yeah, kwa hivyo tuelewe hizi vyama nyingi vya kisiri huwa ni shetani anajifunua kupitia kwa njia za hizo. Kwa hivyo dragon power iko na divisions. Papal power ni moja worldwide, lakini dragon power utapata ziko na different division classes. Kwa hivyo anasema hivi, they will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power, and under the influence of this threefold union, this threefold union, this threefold union, threefold union. Unafikiri shetani tumesikia ni kitu gani sana sana shetani huwa anafanya? Ni counterfeit.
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 Kwa Mungu kuna threefold union, threefold power. Gani na gani na gani?
God the Father, Son, and Holy Spirit.
Father, God the Father, Son, and Holy Spirit.
Yeah, kwa Mungu kuna God the Father, kuna the Son of God na kuna the Holy Spirit ambayo inaitwa the threefold power.
And Holy Spirit.
Hebu tusome kitabu cha 6 BC 1102 paragraph 3 na 4. Those who unite with the Father, comma, the Son, comma, and the Holy Spirit, who show by their lives that they are no longer following the course they followed before they united with these divine instrumentalities, will receive the wisdom from above. Paragraph 4. After we have formed a union with the great fold power. After we have formed a union with the threefold power.
Power.
Kwa hivyo shetani ni the great counterfeiter. The great counterfeiter. Sasa kwa hivyo hii vita sasa inakuja kupigana. Soma kitabu cha Zefania chapter 2 tusikie Ethiopia ikiitwa hidden. Zefania chapter 2 unaweza soma kwanza, soma verse 1.
Sasa nasema jikusanyeni, naam jikusanyeni,
Jikusanyeni na mjikusanyeni,
e taifa lisilo na haya.
e taifa lisilo. Kiswahili hicho hakijaweka vizuri, soma Kiingereza usikie.
Gather yourselves, gather yourselves, yeah, gather together, O nation not desired.
Gather yourself, gather yourself, gather together, O nation that not desired. Who is this nation that is not desired in the last days?
Which is this nation that not be desired?
Ethiopia.
Ethiopia. A nation that will not be desired. Wanaambiwa wajikusanye.
Watu wa Mungu.
Yeah, watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio nation ambayo haitakika.
Haitakikani.
Na lakini wanaambiwa wajikusanye pamoja. Aya, endelea.
Kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi.
Kwa hivyo kabla ya decree iende mbinguni, let he that is just be unjust still, let him that is filthy be filthy still, let he that is righteous be righteous still, let he that is holy be holy still. Kabla ya that decree, Kristo amaliza kutuombea. Kabla that decree ipitishwe, watu wa Mungu wanaambiwa
Wajikusanye.
Alafu
Kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana,
kabla mapigo saba ya mwagwe, watu wa Mungu wanaambiwa
kabla wajikusanye,
wakusanywe.
kabla haijawajalia siku ya hasira ya Bwana.
Yeah.
Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia,
Mtafuteni Bwana. Enyi wote mwenye, who are these? Ni the remnants. Endelea.
ninyi mliozitenda hukumu zake.
Hukumu zake ni sheria zake.
Itafuteni haki,
Sabato ikiwa pale. Isaiah chapter 56 verse 1 na 2. Endelea.
itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika hasira siku ya Bwana.
Kwa kuwa Gaza
Sasa nataka uende kata verse 12 usikie.
12.
12.
Naam, na nyinyi Wakushi pia
Unasikia na ninyi wa kina nani?
Wakushi.
Ethiopians pia.
mtauawa kwa upanga wangu.
Mtaua kwani walifanyaje verse 11?
Verse 11.
Anzia verse 11 usikie. Kwani Wakushi walifanyaje ndio
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana, kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia, na watu watamsujudia yeye, kila mtu toka mahali pake, naam, nchi zote za mataifa.
Endelea. Kwa hivyo hawa watu wanaitwa idolaters, wanaoabudu miungu mingi. Alafu verse 12,
12. Na nyinyi Wakushi pia
na ninyi Wakushi pia.
mtauawa kwa upanga wangu.
Ethiopians wanajumlishwa na wale ambao wanaabudu miungu.
Miungu.
Hebu soma Kiingereza verse 11.
Verse 11. The Lord will be terrible unto them, for he will famish all the gods of the earth, and men shall worship him, every one from his place, even all the idols of the heathen.
Heathen. Kwa hivyo heathen, unasikia Cush, Ethiopians wanaitwa heathen, wanaitwa heathens. Hawa watu wanahitajika wakatazwe hiyo. Kwa hivyo Ethiopians ni heathen. Heathens. Heathens. Jina Ethiopia inamaanisha kwa bado ni heathen.
Hivyo.
Those who are heathen. Ndio tukasikia Dwight akaita Africa heathen Africa. Pia Ethiopians na Libyans pia wanafananishwa na wale ambao ni military powers. Military powers. Hebu soma kitabu cha Jeremiah chapter 46 verse 9. Military powers. Mkumbuke most military systems ni they are heathens. Wanatumia nguvu za kishiriki, hata za kishiriki. Isaya Jeremia, soma Jeremiah chapter 46 verse 9.
Haya, pandeni enyi farasi, jihimizeni enyi magari ya vita. Mashujaa nao na watoke nje, Kushi na Puti, na Puti,
Kushi na Puti
watumiao ngao,
watumia ngao
nao warudi,
na warudi.
washikao uta na kuupeta.
Hebu soma Kiingereza.
Come up, ye horses, and rage, you chariots, and let the mighty men come forth.
Come up ye horses, and rage, ye chariots, let the mighty men come forth.
The Ethiopians and the Libyans
The Ethiopians and the Libyans
that handle the shield,
that handle the shield
and the Lydians that handle and bend the bow.
and the Lydians. Kwa hivyo Ethiopians na Libyans ni wale ambao ni military systems ambao kwa kuonyesha kwamba military system zote zitakuwa chini ya that system, zitakuwa zinapigania that system. Sasa nataka uone hii ni vita gani? Mataifa yote, dini zote, all military systems zote, economic system zote, zote zinakusanywa zipigane na watu wa Mungu. Mnaona hiyo ni vita rahisi ama ni gumu?
Sio rahisi hiyo vita.
Hiyo vita sio rahisi. Tusichukue ile vita for granted. Yet tunaitwa kushinda ile vita, na itawezekana kushinda sababu kuna wale ambao watashinda. Sasa ndio tushinde. Ufunuo 16:15 ikasemaje?
16:15. Tazama, naja kama mwivi.
Tazama, naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Ati naja kama mwivi. Kuja huku kwa Kristo kama mwivi inamaanishaje? Kuja kwa Kristo kama mwivi inamaanishaje?
Kufungwa kwa mlango wa rehema.
Kufungua kwa mlango wa rehema. Yes. Verse ya Bible. Another, nani mwingine anaweza jaribu? Hiyo ni moja. Na tupe pia Bible verse. Ni Kristo kuja katika kazi ya blotting out the names.
Certificate of judgment.
Kuja katika investigative judgment, the judgment of the living. Hebu soma Revelation chapter 3, Ufunuo 3, anzia mstari wa 3 usikie. Anzia 4.
3:3. 3:4.
3 4.
Inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi,
Unayo majina machache katika Sardi,
watu wasiotia mavazi yao uchafu,
watu wasiotia mavazi yao uchafu,
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe,
watakwenda pamoja nami wale wamevaa mavazi meupe, wamestahili.
kwa kuwa wamestahili.
Endelea.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Atavikwa hivyo mavazi meupe.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Sitalifuta jina lake kama katika kitabu cha uzima.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu
Nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu.
na mbele ya malaika zake.
Endelea.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ehe.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo anasema usipokesha nitakuja kama umesoma hiyo part. Hapo tu. 3:3 inasemaje?
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka vile ulivyopokea
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
na jinsi ulivyosikia, na ushike hapo na kutubu.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
Usipokesha nitakuja kama mwivi. Kwa hivyo anakujaje? Atakuja kama mwivi na wala hutajua katika saa. Inamaanishaje? Anakuja katika investigative judgment.
Judgment.
Majina afanye nini?
Apelelezwe.
Yapelelezwe. Sasa hiyo ndio kuja kwa Kristo kama mwivi. Kuja kwa Kristo kama mwivi ni Kristo kuja katika hukumu ya walio hai. Kuja katika hukumu ya walio hai ambayo hatujui ni lini itafanya nini, itaanza. Ndio anasema soon and no one know how soon ataingia kuangalia the cases of the living. Ya, pia kuja kama mwivi ni kufunguka kwa mlango wa rehema. Hiyo tunasoma katika Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 1 to Biblia inasema siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Usiku.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Na salama.
ajabu ama kama vile utuku mjiavyo mwenye Wala hawataokoka. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu mkubwa huwajia. Kwa sasa hii ni kuja kwa judgment, the seven last plagues.
Wajia kwa ghafla.
Sasa ndio tusimame katika kipindi ambacho Kristo anakuja katika investigative judgment ya the living. Investigative judgment of the living inaanza wakati sasa dunia inakusanywa pamoja chini ya kiongozi mmoja wakilazimisha the mark of the beast. Saa hiyo ndio the investigative judgment of the living itaanza. Na sasa watu watapimwa na amri za Mungu kuu, especially the Sabbath. Watu watapimwa na the Sabbath. Sabbath haijakuwa test mbeleni, lakini itakuwa test wakati wa the mark of the beast. Maana itatangaziwa watu wote waielewe. Sasa watu wote watapimwa na Sabato. Ni muhimu sana watu wote watangaziwe ukweli wa Sabato, sababu itakuja kuwa mtihani.
Wa Sabato.
Waonye kuhusu the sad worship, maana inaenda kuwa the mark of the beast, mark of the beast. Kwa sasa anasema heri akeshaye, heri akesha. Kukesha, kukesha ni kufanyaje?
Kuwa alert.
Kukesha ni kufanyaje? Hebu tuangalie maana ya kukesha. Kukesha, soma Matthew chapter 25 verse 13.
Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Basi kesheni, hamujui siku wala saa. Hamujui siku wala saa. Siku gani wala saa? Ni kitu gani anatangulia kuelezea hapo mbele?
Yule bwana wenu waja. Yule bwana wenu waja.
The parable of the 10 virgins.
Ten virgins.
10 virgins.
Yes. Katika usiku wa manane sauti ikasikia ikisemaje?
Bwana harusi yuaja.
Tazama bwana harusi afanya nini?
Bwana harusi waja.
Yuaja.
Yuaja. Anatoka kutoka wapi?
Kwa harusi.
Luka chapter 12 anzia 36.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao
Iweni kama watu wanangoja bwana wao
atakaporudi kutoka harusini,
atakaporudi kutoka katika harusini,
ili atakapokuja na kubisha
ili atakapokuja na kubisha
wamfungulie mara.
wamfungulie mara. Endelea. Kwa hivyo anarudi kutoka harusini. Ni lini Yesu alienda katika harusi?
44.
1844 22nd October. Kristo alitoka from the holy place akaenda to the most holy place, akaenda katika wedding. He went to the wedding. Na hiyo tunasoma katika Matthew chapter 22. Kuna mfalme ambaye alifanyia mwanawake harusi, akaita walioalikwa akakataa, akaamrisha watumishi waende katika vichochoro highways, waita wote katika, na harusi ilipojaa, basi mfalme akakuja kufanya nini?
Harusi.
Kutazama wale wageni, akaona mle ndani kuna mtu hana vazi la harusi, akamuuliza, rafiki, uliingiaje hapa bila mavazi ya harusi?
Harusi.
Ndio sasa akamtupa nje, mahali hapo kutakuwa na kusaga meno. Kwa hivyo that marriage ni ya kwamba 1844 Christ alienda into the most holy place of the heavenly sanctuary kufanya kazi ya investigative judgment. Akaanza na waliokufa na hivi karibuni ataanza na walio hai. Endelea.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
Wanakesha.
Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia.
Amini. Kwa hivyo tunahitajika tukukesha sana. Macho yetu wakati wote yawe anatazama the heavenly sanctuary, in the most holy of the heavenly sanctuary.
Sanctuary.
Pia kwa hivyo ni kitu gani wanawali wenye busara walibeba?
Mafuta.
Walibeba taa na mafuta ya zia.
Ziada.
Wote walibeba taa. Walibeba taa. Taa ni nini wakati wa mwisho?
Neno la Mungu.
2 Peter chapter 1 verse 19. Nasi tuna lile neno la unabii ambalo mkifanya nini?
Kiliangalia.
Mwafanya vyema kama taa inayo mahali penye giza.
Ng'aa mahali penye giza.
Kwa hivyo taa ni kuelewa end time prophecies. End time prophecy, lazima tuelewe the end time prophecies. Lazima kanisa hata hapa mwe mnafundisha, mnasoma kuhusu the End time prophecy. Lazima tufundishe watu kule nje kuhusu the end time prophecy, sababu hii ndio taa sasa. Hii taa ndio tunaambiwa tuibebe prophecy, end time prophecies. Na lakini pia sio tu kusoma mambo ya prophecy, pia tutafuta kuwa na
Mafuta.
Mafuta ni nini? What is oil a symbol of? Mafuta ni symbol ya nani?
Roho Mtakatifu.
Yes, ukisoma ni First Samuel chapter 16:13, wakati nabii alimwagilia Daudi mafuta, Roho Mtakatifu akajilia Daudi.
Daudi.
Kwa mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sasa nataka tusome COL 411 paragraph 1. The class represented by the foolish virgins are not hypocrites. Hawa sio wanafiki.
Wanafiki.
They have a regard for the truth, wanaheshimu ukweli.
Kweli.
They have advocated the truth, wamehubiri ukweli. They are attracted to those who believe the truth, wanavutwa na wale ambao wanaamini ukweli. But they have not yielded themselves to the Holy Spirit's working, lakini hawajasalimisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu afanye kazi katika nafsi zao.
Sasa.
They have not fallen upon the rock Christ Jesus and permitted their old nature to be broken up. Ati hawajaifanya ile Matthew 21 verse 23 43 inasema kwamba Yesu akasema kwamba atakayeangukia huu mwamba atafanya nini? Atavuja vu.
Abuja.
Hawajafanya hivyo. Kwa hivyo their self haijakuwa crucified, self bado inafanya nini? Iko pale. Their selfishness has never been broken. Bado wako na hiyo self, bado inang'ang'ana. And permitted their own nature to be broken up. This class are represented also by the stony ground hearers. Ati hawa ambao wanaitwa foolish virgins pia wanawakilishwa na Matthew chapter 13, ambao wale ambao wanaitwa stony ground hearer.
Yes.
Mkumbuke stony ground hearers ni zile mbegu ambazo zilimwagwa kati kwa njia, ni kwa njia ama ni kwa sio kwa miiba, sio kwa njia na sio kwa miiba, ni zile zile katika mahali kuna mwamba zikamea, yes, lakini kulipotokea joto, jua, zikakauka sababu hazikuwa na mizizi, mizizi haikuwa imepenya ile underground rock. Kwa hivyo hiyo underground rock ni ile tunaita the selfishness of the natural heart. Hata tunapolima huku, ukilima, wangapi wamewahi lima shamba ambayo haijawahi limwa tena? Ile wanaita virgin land inakuwagaje? Sinahitajika ufanye ile tunaita double digging, ndio ubreak ile tunaita hard pan, ndio utakapopanda kama ni mahindi iweze kupenya huko chini. Sasa kwa sasa hata sisi lazima tufanye nini? Tuvujavuje ndio mizizi yetu ipenye kwa Kristo, ndio tusikuje kufanya nini? Kuanguka wakati wa udhia, wakati wa persecution. They receive the word of God with readiness, but they fail of assimilating its principle. Its influence is not abiding. The Spirit works upon man's heart according to his desire and consent, implanting in him a new nature. But the class represented by the foolish virgins have been content with superficial work. They do not know God. They have not studied his character. They have not held communion with him. Therefore, they do not know how to trust, how to look and live. Their service to God degenerates into a form. Alafu anaquote Ezekiel chapter 33 verse 31. They come upon thee as a people cometh, and they sit before me thee as a people, and they hear my words, but they will not do them. For with their mouth they show much love, but their hearts goes after covetousness. Kwa hivyo Mungu asaidie. Roho Mtakatifu analeta Kitu gani? Wagalatia chapter 5 analeta fruit. Fruit.
Matunda.
Anasema the fruit of the Holy Spirit is ni is love, gentleness, goodness, faith. Kwa hivyo hiyo ni character. So kuwa na roho ni kumaanisha unakuwa na Christ like character. Roho Mtakatifu anazalisha the character of Christ in the believers experience. Muumini anakuwa na Christ likeness. 3SM 426 paragraph 1. The battle of Armageddon will be fought. Vita ya Armageddon itafanya nini? And that day must find none of us sleeping. Hiyo siku lazima isipate hata mmoja wetu akiwa amefanya nini?
Amelala.
Amelala. Wide awake we must be. Lazima tuwe tumeamuka tuko wide awake. As wise virgins, kama wanawali wenye busara. In vessels, having oil in our vessel, with our lamps. The power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost must be upon us, and the captain of the Lord's host will stand at the head of the angels of heaven to direct the battle. Okay, sikiza hii akimalizia anasema hivi. He is ready to supply his faithful ones, ako tayari kuwapea waaminifu wake with motives and power of purpose. Kwa hivyo ni kitu gani anataka kutupea watumishi wake? Anataka kutupea motives and power of purpose, na malengo, nguvu ya malengo, inspiring them with hope, akiwapea tumaini.
Tumaini.
Kwa hivyo ni kitu gani tunahitaji anataka kutupea wakati huu wa Battle of Armageddon?
Tumaini.
To motives, power of purpose, na pia anataka kutupea hope and courage na ujasiri
Tumaini. Ujasiri.
and valor in increased activity as the time is at hand, na kutupea ile uwezo wa kufanya valor, yani ile nguvu. Kwa hivyo ndio kitu Roho Mtakatifu anataka kutupea. Kitabu cha 2 Timothy verse 1 1 verse inasemaje? He has not given us the spirit of fear, but of love, of power, of love and of a sober mind. Kwa hivyo anataka kutupea roho, kutupea ujasiri, nguvu, upendo na sober ma. Kwa hivyo tunaangalia kuhusu kukesha. Namna nyingine ya kukesha ni gani? Kukesha wakati wa mwisho. Tumesikia kwanza lazima tuvikwe na haki ya
Yesu Kristo.
Kristo. Ya pili lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ya tatu lazima tuwe na tunaangalia ile tunaita the signs of the times.
Time.
Hebu soma Matthew chapter 25, 24. Matthew 24 anzia 42.
Nasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi. Siku, soma Kiingereza.
Watch,
Sidhani ni siku, inasema ni siku gani?
watch therefore, for ye know not what hour your Lord doeth come.
Yes. What hour your Lord does come. Aha.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha.
Ile zamu, Kiingereza kinasemaje kuhusu hiyo zamu?
But know this, that if the good man of the house had known in what watch
What watch
the thief would come,
the thief would come.
he would have watched.
Angekesha.
He would have suffered his house not to be broken up.
Kwa hivyo lazima tukeshe tuone ni which hour the thief would come. Hii thief inaweza kuwa na application mbili. Ya kwanza lazima tuelewe vile hii system inakuja kufanya nini? Ku take over the whole world.
Uhuru wangu.
Yes, like a thief. Mkumbuke hii system ya the new world economic order Inakuja ku take over the nations, the churches, all religions, itakuja ku take over all treasure. Daniel chapter 10 verse 43, you have power over the treasury of Egypt, Libya and the Ethiopians. Lazima tuelewe wakati hii inakuja. Lazima tuwe watu ambao wanaelewa vile hii system inakuja kuchukua hata rasilimali. Mnafikiri ni kitu gani kinapiganiwa kule Venezuela? Venezuela iko na rasilimali gani? Venezuela inajulikana ina rasilimali ya oil. Na sasa hii Marekani baada ya kupindua rais wa huko, unajua Marekani ndio ina control rasilimali hiyo ya Maduro.
Maduro.
Pia Iran na mataifa mengine ya kule Islamic nations wana rasilimali gani? Si bado ni oil.
Ni wewe.
Sasa ni vita who will control the treasure, the treasure. Na tunaelewa hivi karibuni wanaenda kuleta ile tunaita only digital currency ama ile wanaita digital currency.
Currency. Koina.
Pia kuna jina ingine inaitwa, hiyo jina linanipita, linanisahau, inaitwa programmable money. Lazima tukeshe ndio tujue ni lini, ndio kama ni kuachana vitu za dunia hii tuende tukiachana nazo pole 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 pole.
Polepole.
Hebu soma kitabu hiyo ya Luka chapter 12 verse 3. Sikiza Luka chapter 12 verse 33, ziuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka,
Mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa,
jifanyieni mifuko isiyo chakaa,
akiba isiyopungua katika mbingu,
akiba isiyopungua katika mbingu,
mahali pasipokaribia mwivi
mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kwali.
wala nondo kuharibu.
Unasikia mwivi? Hebu soma Kiingereza hiyo 33.
Sell that you have
Sell that kwa hivyo itafika wakati Mungu anongonezee kila mmoja wa mtumishi wake, mtoto wake auze kila kona, badala akikuja kuchukulie na hiyo pesa iende kutumika kwa shetani. Watu wa Mungu ambao wako na busara, the wise virgins, watapewa. Mungu atawanongonezea yule atauza vitu za hii. Hakuna mtu anaweza kuja akwambie uza. Wewe ndiye kulingana na ile na Yesu atafika wakati akwambie sasa uza hiki, ingiza katika kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Anaendelea.
and give alms. Provide yourselves bags which wax not old,
Yes.
a treasure in the heavens that faileth not, where no thief approacheth, neither moth corrupteth.
Where no thief approaches, neither moth corrupted. Pia Yesu alisema hiyo katika Matthew chapter 6:19 akasema msiweke hazina zenu dunia mahali kuna nani na nani. Soma Matthew chapter 6 verse 19.
Nasema,
Inasemaje Matthew 6:19?
msijiwekee hazina duniani,
Msijiweke hazina duniani.
nondo na kuti viharibupo,
Nondo na kutu viharibu
na wevi huvunja na kuiba.
na wevi huvuja na kuiba. Kwa hivyo thief inalenga hii system ya wakati wa mwisho. Hii system ni ya wezi na wanyang'anyi. Hii system ni ya wezi na wanyang'anyi, majambazi wale wabaya sana. Pia mwivi tunajua ni kuja kwa Kristo, atakuja kama mwivi. Haimaanishi kwamba Yesu ni mwizi, hapana. Kuja kama mwivi inamaanisha kwamba atakuja mwivi, akisemi anakuja, unapata mara moja tu amepiga mlango na afanya nini?
Ameingia.
So hivyo ndivyo Kristo atamaliza rehema, atakuja kwa majina yetu na pia atakuja kufunga rehema. Turudi kwa Matthew 24. Ulikuwa umefika wapi? Verse 43 ulisoma 44.
44 inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Yeah, he will come to our names, he will come, he will close the probation. Yeah, he will, like a thief. Hii haielezei second coming. Second coming atakuja suddenly kweli kama mwivi?
Hapana. Kila jicho
Tutaona from the east a black small cloud ambayo itakuja ikiteremuka ikiwa brighter na brighter na brighter. Ikifika hapa ndio tunaona imekuwa ni utukufu Yesu na malaika na utukufu wote anakuja. Kwa hata hiyo haitakuwa like a thief, itajulikana. Hata watu wa Mungu atajua the day and the hour.
haya.
Hour. Haya, endelea.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu Mwenye akili ambaye bwana wake akimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Akipea watumwa chakula, meat in due season. Na hii ni vizuri sasa, sisi hii ni yetu sasa. Whether ni Genesis unafundisha watu hapa lesson ya Genesis, uilinganishe na present true.
Concentrate.
Whether ni Exodus unasomea watu, ilenge present true. Whether ni gospel, ilenge wakati wa mwi. Law ilenge wakati wa mwi. Hiyo ndio kupea watu meat in due season.
Due season.
Kwa sababu Bible inasema kwamba all books, hiyo ni AA page 552, all books meets and end in Revelation.
Revelations.
Yeah, kama ni Isaya unafundisha watu hapa, isituache tu kwa Isaya, itulete mpaka wakati wa mwisho, ituonyeshe how we need to prepare for the close of probation and the second coming of Jesus. Yote itulenge kutukamilisha katika tabia zetu, perfection of our characters. Fundisho lolote linahitajika kulenga pale. Kama fundisho halilengi hiyo, bado una misrepresent the doctrine. Doctrine yote ya Bible inahitajika itulenge hapo. Kama huo ni ikilenga hapo, ujue haifanyi nini, hujaiona, hujaelewa vizuri. Hiyo ndio kupea watu meat in due season, chakula cha wakati. Endelea.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Okay, imefika hapo eh? Sawa, kwa hivyo inaendana na ile tumesikia Mathayo 22 verse 14. Yule mtu ambaye alipatwa hana vazi la harusi alitupwa nje. Mahali ambapo kulikuwa kuna kusaga
Kilio na kusema.
kilio na kusaga meno. Haya tu pia kukesha, mkumbuke tunaangalia kuhusu kukesha. Inamaanisha, hebu soma Luka chapter 21 verse 34 to 36.
34 inasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi
Aya, ehe, endelea.
kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo tunaambiwa tukeshe sana maombi, ndio nikasikia hapa mmetangaza maombi ya kufunga next Sunday. Kufunga inasaidia mtu kushinda ile kulemewa na mambo ya ulevi, ulafi na masumbufu
Maisha haya.
maisha haya. Ulafi, appetite inashindwa through fasting.
Fasting.
Kuna demon inaitwa the demon of
Demon of appetite.
intemperance. The demon of intemperance.
The demon of intemperance.
Yeah, kwa wale ambao hawafungi often that demon huwa inawa take over. Kuna real demon ambazo zinahusika. Nimestudy sana mambo ya demons.
Mambo ya intemperance.
Yeah, kuna demon inaitwa the demon of intemperance.
Intemperance.
Kuna mtu alikuwa anaelezea, alikuwa demon inamtafuta sana. Sasa alipokataa mambo hiyo demon sasa ikampea hiyo hamu ya chakula. Mtu angekula hata sufuria mzima mchele na asishibe. Kwa hiyo nikajua kumbe dada White aliposema kuhusu demon of intemperance, kuna real demons ambao wanakuja kufanya nini? Kutempt watu wanafanya nini? Wanaovereat. Na mtu asipofuga, Yesu alisema demons zingine haziwezi kufanya nini? Kutoka hivi hivi, lazima tufanye nini? Tuombe maombi ya kufuga. Okay. Pia Tukiwa katika hapo praying, hebu soma kitabu cha Efeso chapter 6 verse 18. Waefeso chapter 6 verse 18. Mkumbuke tunaangalia kuhusu watching. Waefeso 6 verse 18 nasemaje?
Nasema, kwa sala zote na maombi mkisali
Kwa sala zote na maombi mkisali
kila wakati katika Roho,
kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
mkikesha katika jambo hilo, mkizidi katika kuombea watakatifu wote. Hebu soma Kiingereza usikie.
Nasema, praying always with all prayer and supplication in the Spirit,
Praying always. Kwa hivyo unaomba always, supplication pia, alafu
and watching thereunto with all
perseverance.
perseverance and supplications for all saints.
Supplication for all saints. Unaona hapa amerudia prayers, akarudia supplication for all saints. Ni maombi kama gani? Soma kitabu cha Mathayo chapter 26. Mnakumbuka maombi ambayo Yesu aliomba Gethsemane? Mathayo 26 verse 38 to 39.
Nasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ni maombi ambayo ni ya submission. Yes, maombi ambayo una submit your will to the will of God. Na hii maombi ndio maombi Jacob aliomba. Hosea chapter 12 verse 4. Jacob aliomba maombi ambayo inaitwa Jacob like prayer. Hebu soma hiyo.
Wrestling with God.
Hosea chapter 12 verse 4. Wrestling with God. Na pia usome Genesis 32. Kwanza soma Hosea.
Hosea 12:4. Naam, alikuwa na uwezo juu ya malaika akashinda. Alilia na kumsihi.
Alilia na kumsihi.
Alimuona huko Betheli, naye akasema nasi huko.
Alimuona huko Betheli. Kwa hivyo alirudia Kiingereza.
Kiingereza, yeah, he had power over the angel
He had power over the angels and prevailed.
and prevailed. He wept
He wept
and made supplications unto him.
and made supplications unto him.
He found him in Bethel, and there he spake with us.
Yeah, he found him. Soma Genesis 32.
Huh?
Genesis 32 verse 24 na 25.
24. 24 inasema, Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake. Unajua lazima uende peke yako. Mahali unakaa peke yako kwanza, wakati mwingine
na mtu mmoja akashindana naye
mwereka alfajara.
mwereka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimuguza panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye.
25 umesema? Great Controversy inasema hivi. Hebu soma Kiingereza alafu nisome Great Controversy.
Sema, and when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint as he wrestled.
Hebu hapo chini palipo alimwambia sikuachi mpaka unibariki. Hapo chini ni sijui ni 20.
And he said, Let me go, for the day breaketh.
Yes. Yes. For the day breaketh,
And he said, I will not let thee go, except thou bless me.
I will not let thee go except thou bless me.
Me.
Unaona maombi ya kung'ang'ania mibaraka ya Mungu? Una surrender sin, una surrender self, at the same time unadai God's promises, unadai kubariki.
Kubarikiwa.
Great Controversy inasema hivi 6:21 paragraph 2, those who are unwilling to deny self to agonize before God. Ati wale ambao hawataki Kufanya nini? Kukana nafsi na kuagonize mbele za Mungu, to pray long, kuomba maombi marefu and earnestly for his blessing. Kung'ang'ania mibara will not obtain it. Hawataifanya nini? Wrestling with God, ati kufanya inaitwa jina Kiswahili?
Ng'ang'ana.
Alifanya hiyo Kiswahili tulisema Genesis hiyo tumesikia alifanyaje 32?
Pigana miereka.
Miereka. Kupigana miereka na Mungu. How few know what it is. Ni wachache sana wanajua inamaanishaje. How few have ever had their souls drawn out after God with intensity of desire until every power is on the stretch. When waves of despair which no language can express sweep over the suppliant, how few cling with unyielding faith to the promises of God. Hii ni maombi ya kung'ang'ania mibaraka. Sasa tunapoenda tukimalizia pia kukesha, Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 6. Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 6. Inasemaje?
Chapter 5.
Yes. First Thessalonians chapter 5 verse 6.
Nasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi.
Tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe kuwa na kiasi. Kwa hivyo tunakesha ndio tuwe na ile tunaita tempera. Endelea.
Maana walalao usingizi hulala usiku,
Walala usingizi hulala usiku.
pia na wale wao hulewa usiku.
Wale wao wanalewa usiku.
Lakini sisi tulio na
Ulevi hii sana sana ni ile ya spiritual. Yes, Ufunuo 17. Mwanamke anapea watu nini? Anawapea kisini, anawapea kileo. Yes, anawapea kileo. Mvinyo, kwa hivyo wanalewa. Alafu
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu.
kwa kukesha inamaanisha kuvaa zile Wathesalonike wa Efeso chapter 6 verse 11 13 nasema kwamba ile mavazi ya inaitwaje? Jivikeni. Take the whole armor of God. Yeah, kukesha inamaanisha kuchukua silaha zote za Mungu. Endelea usikie hapo.
Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
Kwa hivyo the remnants, wale ambao watakesha hiyo hawatawekwa kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu. Wakati ulimwengu wote utawekwa kwa ajili ya kupokea ghadhabu ya Mungu, seven last plagues, watumishi wa Mungu watawekwa wakfu kwa ajili ya kuokolewa. Ndio wanaambiwa wakeshe. Endelea.
ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala.
Kama tukesha, kama Kiingereza kinasema hivyo kweli, soma Kiingereza.
Who died for us, that whether we wake up or sleep, we should live together with him.
Whether we wake up or sleep, we should live together with him.
Basi turijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
Haya. Pia kukesha inamaanisha kungojea Bwana akuje mara pili. Psalms 130 verse 6. Psalms 130 verse 6 inasemaje?
Inasema, nafsi yangu inamngojea Bwana
Nafsi yangu inamngojea Bwana
kuliko walinzi waingojavyo asubuhi,
kuliko
kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi.
walinzi waingojavyo asubuhi. Soma Kiingereza usikie. Ni walinzi wanangojea asubuhi gani?
Nasema, my soul waited for the Lord
My soul waited for the Lord
more than they that watch for the morning.
more than they that watch for the morning. Tumngojee Bwana akuja mara ya pili. So kukesha tunangojea Yesu akuja mara ya pili.
Mara ya pili.
What about Mavazi. Ufunuo 16:15 nasema kwamba heri akeshaye na kufanya nini?
Watu
Kuyatunza mavazi. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amevikwa mavazi yake, asiende uchi. Sasa mavazi ambayo tunahitajika kuwa tumevikwa nayo wakati huu ni mavazi gani? Mavazi gani ambayo tunahitajika kuwa tumetuzwa, tumevikwa nayo na ndio tuyahifadhi, tuweze kuyatunza?
Haki ya Yesu.
Ufunuo 3 mstari wa 10 na Revelation 3 verse 18.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu isiyosafishwa kwa moto,
Nakupa shauri, dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa.
aibu ya uchi wako isionekane.
Kwa mavazi haya ni gani basi? Haki ya nani?
Haki ya Kristo.
Haki ya Kristo. Kwa hivyo tutunze haki ya Kristo, tutunze wokovu. Haki ya Kristo ni wokovu, ambao wokovu unaonekanaje? Wokovu unaonekana kwa kushika amri za Mungu zote. Hiyo ni kitabu gani? Psalms. Hebu soma Psalms. Anasema wokovu ubali na wasioshika sheria za Mungu.
Psalms 119 verses 155.
150.
5.
Soma.
Nasema
Ni wokovu ambao unaonekana kwa kutunza amri za Mungu. Endelea.
wokovu u mbali na wasio haki.
Psalms. Psalms gani unasoma?
Psalms 119 155.
Psalms 119 155. Wokovu ubali na wasio haki kwa sababu,
Na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
kwa hivyo wokovu, vazi hili ni haki ya Kristo ambayo inatusaidia kujifundisha kushika amri za Mungu, amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Na sasa hii ndio katika Revelation chapter 19 verse 7 to 9 inaitwaje? Ufunuo 19 mstari wa 7.
Verse
Soma Revelation chapter 19 verse 7.
Nini? 19:7. Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake. Harusi ya mwana-kondoo imekuja,
na mkewe amejiweka tayari,
amejiweka tayari aje.
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri,
Unasikia amevikwa kupewa kitani kizuri. Kitani ni nini? White. Hiyo jina kitani?
already fine linen,
Fine linen. Endelea.
ing'alayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ing'arayo safi. Unasikia hii ambayo tunaambiwa tutunze ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ya watakatifu.
Lazima tudumishe our faith, our works must be in correspondence with our faith.
The faith.
Lazima our works ziendeshane na our faith. Yes, our faith, our faith. Lazima our works ziendeshane na our faith. Na hii, hebu endelea 9.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Unaona inaendeshana na Mathayo 22 verse walioalikwa katika harusi wakavikwa pia vazi la harusi. Unaona sasa? Hii vazi pia tusome katika kitabu cha James 1 verse 27.
James 1:27.
Dini ya kweli mbele za Mungu ni gani?
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kuenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Dini iliyo safi isiyo na taka ni gani? Halafu okay. Ndio hiyo nataka usikie. Kiingereza nisemaje the last part?
And to keep himself unspotted
To keep himself unspotted from the world.
from the world.
Ni kitu gani anajitunza kisiwe spotted? Si ni garment. Kwa tunajitenga na ile inaitwa worldliness.
Worldliness.
Worldliness. Worldliness. Worldliness. Lazima tuwe unspotted with the world. With the world. Na hii ndio vazi ambalo sasa kanisa linavikwa ndio liwe kamilifu. Soma kitabu cha Waefeso chapter 5 Verse 27.
Nasema upate kujiletea kanisa tukufu
Apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala kunyanzi
lisilo na ila wala kunyaa.
wala lolote kama hayo,
Kiingereza kinasemaje?
that he might present it to himself a glorious church, not having spot
A glorious church not having spot or wrinkle.
or wrinkle.
Unasikia, glorious church not having spot or wrinkle.
Wrinkle.
Hii ni ile ambayo Zakaria aliona. Ukisoma Zakaria chapter 3 utasikia Zakaria aliona Joshua amekuwa amevikwa na nini? Mavazi machafu. Soma usikie
3.
kuanzia 3 to 5. Tunakamilisha kumaliza maybe dakika 5 tu.
Nasema
Basi Joshua,
basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
yes.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, "Mvueni nguo hizi zenye uchafu."
Mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, "Tazama, nimekuondolea uovu wako,
Nimekuondolea uovu wako.
nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi
Nitakuvika mavazi ya thamani hii.
nyingi."
Endelea.
Nikasema, na wapige kilemba kizuri kichwani pake.
Kireba kizuri, sio kireba wakulima wanavaa.
Wampige.
Hiyo kireba sio hiyo. Endelea.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, "Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu."
Kwa hivyo malaika watakatifu wataenda kureplace malaika ambao walifanya nini? Walianguka. Watakuwa wanatembea pamoja na malaika, na wakitembea katika pamoja na malaika watainuliwa hata kuliko malaika. Pia tunasoma Psalms 45 verse 13 to 15. Psalms 45 verse 13 to 15.
Nasema, utapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri, wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwako. 15. Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme.
Hebu soma Kiingereza.
Nasema, she shall be brought unto the king in raiment.
She shall be brought. She ni nani katika Bible? She.
Kanisa.
Sina mwanamke, ni kanisa. Atapelekwa mbele za mfalme
To the king in raiment of needlework.
in the raiment of the needle wakaha.
Needlework. The virgins her companions that follow her shall be brought unto thee. With gladness and rejoicing shall they be brought.
Unasikia mavazi haya yanaitwa gladness and rejoicing.
Rejoicing.
Some kitabu cha Isaiah chapter 61 verse 10 na pia 61 verse 3. Anzia 10 alafu 3.
The 110 nasema,
Nataka usikie mavazi haya ni gani. Ni vizuri utuelewe mavazi haya ni gani.
nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Verse 3.
Verse 3. Kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Mafuta ya furaha badala ya maobore.
Maombolezo.
vazi la badala ya roho nzito,
La vazi la
Vazi la sifa badala ya roho nzito.
Vazi la sifa badala ya roho nzito. Hebu soma Kiingereza usikie.
To appoint
Nataka uone salvation ni nini? Salvation watu wanakuwa na furaha.
na furaha.
Kama wewe hauna furaha, kama kila wakati unakuwa una huzuni, inawezekana hujapokea wokovu. Endelea usikie.
To appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty of ashes, beauty for ashes, the oil of joy for mourning,
The oil of joy for mourning,
the garment of praise for the spirit of heaviness,
the garment of praise for the spirit of heaviness.
that they might be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified.
Kwa wokovu, hata kama tuko katika narrow path, hata kama tunateseka, hata kama tunafinyika, tunastahili kuwa na joy, tunahitajika kuwa na rejoicing.
Rejoice, eh?
Rejoicing. Bible, Paulo anasemaje? Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice.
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 For this is the will of God concerning you.
You.
Kwa hivyo of all things, Wakristo hawastahili kuwa na heaviness of heart. Of all people, through Christians, through remnants, wanahitajika kuwa na ile tunaita rejoicing na joy.
No joy.
Ufalme wa mbinguni ni nini? Romans chapter 14:17 nasema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni peace, righteousness, peace and joy in the Holy Ghost.
Good.
Yeah, na Nehemia chapter 8 verse 9 nasema kwamba the joy of the Lord is your strength, is your strength. Kwa hivyo wacha nisome hii mafungu haya mawili tumalizie kitabu cha COL page 311 inasema hivi: when we submit ourselves to Christ, tunaposalimisha kwa nani?
Kwa Kristo.
The heart is united with his heart. Moyo unaunganishwa na moyo wake. The will is merged in his will. The mind becomes one with his mind. The thoughts are brought into captivity to him. We live his life. This is what it means to be clothed with the garments of his righteousness. Yes. Sasa pia akasema kwamba The Revelation 16, 13, 18, 17, 16 anasemaje? Anasema heri akeshaye na kutunza mavazi yake asiende uchi na watu wakaiona aibu ya.
Ana aibu yake.
What is the nakedness in the, wakati wa mwisho nakedness hii ni gani? Nakedness hii ni kwanza lukewarm Christians wanasemekana wako naked.
Nike.
Revelation 3 verse 17. Na pia Babylon inapea watu wine, si ndio? Ufunuo 17 mstari wa 4. Si yule mwanamke anapea watu wine, mataifa wamelevya na mvinyo. Na mtu akikunywa mvinyo anakaa nini?
Unakaa mlevi.
Mtu akikiwa mlevi, akikunywa mlevi sana anafanyaga nini? Kawaida yake
Piga kelele.
anatoa nguo. Soma kitabu cha Habakuk chapter 2 verse 15 na 16.
Inasema
Habakuk.
ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Ole wake ampaye jirani yake kile.
kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao.
Kwa nini? Ili kutazama uchi wao. Soma Kiingereza.
Sema, woe unto him that giveth his neighbor drink, that putteth thy bottle to him, and makest him drunketh also, that thou mayest look on their nakedness.
Kwa hivyo Revelation 17 yule mwanamke anapopea watu mataifa waini. Waini si unajua ni false doctrine. False doctrine inazuia watu kuwa na nini? Kupokea the righteousness of who? Of Christ. Inazuia mkubali Kristo as their righteousness. Mafundisho yake yanazuia watu washike sheria za Mungu. Kwa hivyo wanakuwa naked. Ndio tunaambiwa tukeshe, tusikunywe the wine of Babylon, ndio tusiende naked. Pia yule mwanamke atakuja kufanywa naked. Hiyo ni Ufunuo 17:16, na makanisa yote ya uongo ambao watashikana naye watakuja kufanywa kuwa naked. Ufunuo 17:16. Sasa hii inamalizia nayo.
Namalizia na hii sasa. Tumesikia Ufunuo 3 mstari wa 3 mpaka 5 kwamba wale ambao wataweza kuwa watakesha na kutunza mavazi yao watatembea pamoja na yeye wakiwa wamevikwa mavazi meupe. 7 BC 960 paragraph 5. To them is given an eternal weight of glory. Kwa hao sasa ambao wanavikwa mavazi haya wanapewa ile inaitwa eternal weight of glory ambayo tunaisoma katika 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and 18.
Glory.
Hebu soma hiyo. 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and 18. Inasema to them is given an eternal weight of glory because on earth they walked with God, keeping themselves unspotted from the world, revealing to their fellow beings the righteousness of Christ. Of them the Savior declares, they shall walk with me in white in the world that I have prepared for them. Kwa hivyo Kristo anamwandalia dunia ingine. Endelea hiyo, inasemaje 2 Corinthians chapter
4:17.
4 17 and 18?
Maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sasa sana.
iliyo muda wa kitambo.
Tusiviangalie vinavyoonekana, basi visivyoonekana, bali pole. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Desire of Ages inasema hivi, page 331 paragraph 2, and that character which expresses the glory dash character dash of Christ will be received unto the paradise of God. A renovated race shall walk with him in white, for they are worthy. Kwa hivyo tabia hii ambayo inaonyesha utukufu au tabia ya Kristo itaigizwa, itapelekwa katika
Paradise.
paradiso na watatembea na yeye kwa sababu wanastahili. Ya mwisho 5T 475 paragraph 2 inaendelea kusema hivi: as the people of God afflict their souls before him, pleading for purity of heart, the command is given, take away the filthy garment from them, and the encouraging words are spoken. Behold, I have caused the iniquity to pass from thee, and I will clothe thee with the change of raiment. The spotless robe of Christ's righteousness is placed upon the tried, tempted, yet faithful children of God. The despised remnant are clothed in glorious apparel, never more to be defiled by the corruption of the world. Kwa hivyo itafika wakati tuweze kuvikwa vazi ambalo haliwezi tena kufanya nini? Kuchafuliwa na ulimwengu. Their names are retained in the Lamb's book of life and enrolled among the faithful and of all ages. They have resisted the wiles of the deceiver. They have not been turned from their royalty by the dragon's roar. Now they are eternally secure from the tempter's devices. Their sins are transferred to the originator of sin, and the remnants are not only pardoned and accepted, but honored. Unasikia? Wanakuwa honored. A fair mitre. Unaona ile kofia ile Wakorino wanavaa saa hii, sio hii, sio ya wakati huu. Hiyo itakuja kuwekwa nini? The remnants. A fair mitre is set upon their foreheads. Inawekwa wapi? Hiyo ni nini? Si ni ile taji ya utukufu. They are to be as kings and priests unto God. While Satan was urging his accusations and seeking to destroy this company, holy angels and sin were passing to and fro, placing Upon them the seal of the living God. Mnasikia ni lini muhuri inawekwa? Wakati ambapo watu wa Mungu wanakataa kuabudu mnyama na sanamu yake na kupokea the mark of the beast. Wanapoteswa ndio sasa malaika wanakuja wakiwekea muhuri. Inawekwa wakati tunateswa. So kupita mtihani ndio tukipita mtihani ndio utakuja kuwekwa muhuri. These are they, anasoma Revelation 14 verse 1 na pia 1 to 5. Now is reached in next paragraph for and hii ni ya mwisho 5T 476 paragraph 1. Now is reached the complete fulfillment of those words of the angel. Hear now, O Joshua the high priest, thou and thy fellows that sit before thee, for they are men wondered at. For behold, I will bring forth my servant, the branch. Christ is revealed as the Redeemer and Deliverer of his people. Now, indeed, are the remnants men wondered at, as the tears and humiliation of their pilgrimage give place to joy and honor in the presence of God and the Lamb. In that day shall the branch of the Lord be beautiful and glorious, and the fruit of the earth shall be excellent and comely for them that are escaped of the Israel. And it shall come to pass that he that is left in Zion and he that remaineth in Jerusalem shall be called holy, even everyone that is written among the living in Jerusalem. Basi wacha tumalizie hapo. Mungu atusaidie na atukuze.
Amina.